Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunamshukuru Mungu tena kwa jinsi ya mibaraka mikubwa ambayo anazidi kutumiminia, na tunamshukuru sana kwa namna ambayo amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Hata leo pia imempendeza tuweze kufika kumjifunza yeye, jina lake lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningewaomba wote tuinamishe nyuso tuweze kuomba. Baba mwema, tunakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Nena nasi, tuko tayari kusikia sisi watoto wadogo, ili tuzidi kuukulia wokovu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi leo tutajifunza katika namna ya tofauti sana, lakini somo la leo linasema kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Yesu mwenyewe alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Sasa leo tutakwenda kujifunza katika namna ya mashindano. Mashindano. Ninaomba marafiki wale ambao wanasema kuna mashindano aina mbili. Shindano la kwanza ni la kusoma Biblia, na zawadi yake ipo hapa. Na shindano la pili ni kwa njia ya uimbaji, na zawadi pia iko hapa mfukoni hapa. Haya, naomba wale marafiki ambao wanasema mimi naingia kwenye shindano la kusoma Biblia waje hapa. Na kitabu ambacho mnakisoma ni Yohana 3:16. Mkisome vizuri. Shindano ni shindano. Kila kitu kinapaswa kiwe wazi. Hakuna kuibia. Sasa nyinyi mtasikiliza vizuri namna anavyosoma. Je, anasoma vizuri? Anafuata na alama zote? Kama kuna mkato, kuna nukta au nukta mkato anafuata. Sasa tutaanza na rafiki yetu, anza. John hapa. Ayaanza haraka rafiki.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amtumainie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpatie mwenzako. Tumeshaanza shindano. Unashika maiki, unaingia kwenye shindano. Soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Peleka Biblia, mpe maiki.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliumba ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen. Shindano.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliumba ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele.
Shindano. Shindano.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Shindano.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sasa ninaanza. Katika shindano hapa kulikuwa kuna mapungufu? Bado. Big, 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 big man.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hapa kumekuwa kuna tatizo. Hapa, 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 hapa ameenda vizuri. Haya, piga hatua moja nyuma. Hapa, hapa. Hamna tatizo. Na huyu pia piga hatua moja mbele. Njoo moja. Ndio tumeanza mpambano. Sasa nyinyi marafiki zangu, naombeni msimame hapa. Kumbuka tunaangalia kurudi kwa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7 anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kumbe kuja kwa Yesu Kristo sio siri. Atakuja na kila jicho litamwona. Kila jicho litamwona. Mathayo 24 mstari wa 3, wa 4 na wa 5, Yesu alisema maneno haya baada ya kuulizwa na wanafunzi wake. Anasema, hata alipokwisha kuketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akaanza akisema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kumbe kuja kwa Yesu Kristo kunatangulia na madanganyo mengi, uongo mwingi. Yesu anasema angalieni msidanganywe. Sasa hawa ndio kwenye shindano hili wanaonekana wameshinda. Simameni huko. Ninaomba wale ambao wanaimba, na Brother Jacob Mang'ombe atapiga ule wimbo Mungu uona videge, alafu wewe unachukua mic unaimba. Hicho kisema tu Mungu uona videge wanaoanguka, hapo tu nione, je, utaenda sawa na biti? Naomba nyinyi msikilize vizuri. Hili ni shindano na kila kitu kwenye shindano kinafanyika wazi, hakuna maficho. Kila kitu kwenye shindano wazi. Nani anachukua mic wa kwanza? Mmekuja kama wote. Mungu awabariki sana. Sasa leta mic. Anza brother. Big sister chukua na wewe. Akimaliza tu na anza.
Mungu uona videge wanaoanguka.
Hapo hapo, hapo hapo. Anza big sister na wewe. Ngoja wapige kinanda afu uingie.
Wanaoanguka.
Shindano, Anza 1 2 3 twende.
Mungu huona vindege wanaoanguka.
Safi, hapo hapo, hapo hapo hapo. Nyinyi mnakuwa mnaangalia tu. Twende.
Mungu huona videge wanaoanguka.
Basi basi. Shindano.
Mungu uona videge wanaoanguka.
Basi.
Hapo. Wewe twende.
Mungu ana videge wanaoanguka.
Aha.
Mungu ona videge wanaoanguka.
Okay.
Mungu aona videge wanaoanguka.
Aha.
Mungu ona videge wanaoanguka. Mungu ana videge wanaoanguka.
Aha.
Mungu ona videge wanaoanguka.
Aha.
Mungu huona videge wanaoanguka. Mungu huona videge wanaoanguka.
Sawa kabisa. Ah, big brother. Aha. Leta mic huku. Mimi soma. Shika vizuri. Aha. Haya.
Mungu huona videge wanaoanguka.
Sawa.
Mungu huona videge wanaoanguka.
Safi. Jamani mnasemaje? Oho, ngoja nianze. Wale ambao wameenda vizuri na biti. Huyu sasa naomba wewe na huyu Na huyu. Huyu. Na wewe. Wewe, wewe, wewe. Na huyu. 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 Na wewe. Una wewe. Ah? Huyu hapana. Huyu. Sawa na huyu. Big sister. Big sister sawa eh? Haya, sasa nyie wengine njooni hapa. Msio na wasiwasi, tuko kwenye shindano. Na hili shindano ni la waziwazi. Na mkiwa wengi itabidi niende kwenye mifuko ya wachungaji nizitoe hizi. Alafu mpewe. Na huyu yuko hapa eh? Huyo? Haya. Sasa nyinyi na huyu ndio asogea. Na big brother. Big brother na wewe nenda pale kwa ndugu zako. Safi. Kumbukeni tunaangalia kuja kwa Yesu mara ngapi? Ya pili. Alafu tumeambiwa angalieni msidanganywe. Msidanganywe. Tunaenda taratibu. Mnasema ukweli hawa wamefanya vizuri. Wanaosema wamefanya vizuri wanyoshe mikono. Yes. Na hawa wamesoma vizuri. Sawa, sogeni na nyinyi hapa. Mimi naanza kutoa hii ya kwanza, wachungaji watafuata, na nikikuinua unatoa hii unawapatia. Lakini kabla ya kutoa nitasema maneno machache na nyinyi mtaniambia maneno alafu nitatoa. Hebu ishike kwanza hii. Ukiishika hiyo ikawa ya kwako unahisi nini?
Vizuri.
Sawa. Ninaanza na wewe. Useme wazi kwa sababu shindano lilikuwa la wazi. Kabla ya shindano uliomba?
Hapana.
Rudi nenda kule. Kabla ya shindano uliomba?
Ndio.
Ah. Tunataka wazi. Tulisema shindano ni la nini? La wazi. Big sister uliomba wazi kabisa tukasikia.
Hapana.
Ndio. Uliomba?
Hapana.
Ngoja niwaambieni, kama kuja kwa Yesu kunaanzwa na kudanganywa, kama uombi utadanganywa. Mnanisikia? Maandiko yanasema hivi, kuja kwa Yesu, angalieni nawaambia mapema, mauongo yatakuwa mengi ya kuja kwa Yesu. Ili uweze kuyashinda, kila unachokifanya uwe unaomba. Sasa ngoja, big sister chukua. Uliomba?
Hapana.
Naomba. Nenda kule. Shika big brother. Uliomba?
Hapana.
Big sister. Uliomba?
Hapana.
Na mara nyingi sana mashindano ya dunia yanafanya tunashindwa kumwomba Mungu. Nilitegemea shindano linaanza, sema mwalimu subiri. Kwa sababu ni shindano, ngoja nijikabidhi kwa Mungu. Uliomba?
Hapana.
Uliomba?
Hapana.
Hapana. Hapana. Hapana. Hapana.
Anasema hivi, angalieni msidanganywe. Kuna mashindano mengi katika dunia yanaweza yakakudanganya na ukasahau kurudi kwa Yesu. Sikilizeni, ninasoma. Yesu mwenyewe akasema hivi katika Mathayo 24:24 mpaka 25, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sikiliza, makristo wa uongo na manabii wa uongo. Pasipo maombi unawezaje ukashinda? Hausomi, hauanzi na maombi, na manabii wa uongo ni wengi, na kuja kwa Yesu ndio dalili zake hizo. Anasema nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Pasipo kuanza na Mungu kuna kushinda. Ni kweli umesoma vizuri, ni kweli mmeimba vizuri, ila hamjaanza na Mungu. Hii hela imetafuta mtu imekosa. Hivi nikiikunja nikairudisha mfukoni kuna shida? Imekosa mtu. Imekosa mtu. Imekosa mtu. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi, kila unachokifanya, tuko kipindi cha mwisho, anza na kuomba. Kwa sababu uongo ni mwingi kuliko ukweli. Alafu maandiko yanasema hivi, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Katika kitabu cha Wathesalonike sasa wakati naongea, wakati kila mmoja ameisha ikosa 10,000 kwa sababu hajaomba, twende tukakae sasa hapa chini ili tuongee vizuri tukiwa tumekaa. Hata siku nyingine ukiambiwa unaanza na maombi. Chochote. Kwani unaweza ukaanza kufanya mitihani pasipo kuomba? Si mnaanza na kuomba? Ehe, shindano lolote, chochote unaanza na maombi. Tuko nyakati za mwisho, uongo ni mwingi kuliko ukweli. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17 maandiko yanasema hivi. Big sister, njoo ukae hapa karibu na mimi hapa. Usikae mbali, njoo huku bwana. Asogea karibu bwana, kaa hapa. Ehe, na wewe kaa hapa karibu na mimi hapa, chini yangu. Big brother njoo na wewe ukae hapa. Hapa hapa hapa. Yes, big brother. Na wewe big brother njoo hapa. Maandiko yanasema hivi, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Kumbe kuja kwa Yesu Kristo kunakuwa kuzuri kwa sababu yeye mwenyewe anashuka. Watu wake ameshawaelezea sisi hapa kwamba uongo utakuwa mwingi. Kwa hiyo kila tunachokifanya tunamuomba Mungu. Hatuanzi kufanya chochote pasipo kumuomba Mungu. Sasa Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Kumbe kufufuliwa kuna kuwepo kwa sababu Yesu mwenyewe anakuja. Aha. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele.
Yesu anakuja, ila uongo ni mwingi sana. Simesikia manabii ni wengi saizi. Sijui nabii nani, nabii Kiberiti, nabii Koroboi. Yaani manabii ni wengi mno. Yaani mtu akilala akiamka nabii, na watu wanamfuata wengi na wanafanya maajabu. Hayo maajabu zamani kwa nasema mazingaombwe. Walikuwa kuna watu wanakuja shuleni wanafanya mazingaombwe. Kwa hiyo mazingaombwe siku hizi ni mengi sana. Sasa sikiliza. Katika Yohana wa kwanza 2:28, hapa ndio ninapenda msikie. Anasema hivi: na sasa watoto wadogo. Hem, turudie wote. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Sasa neno kaeni ndani ya Yesu inamaanisha bakini ndani yake, bakini kwake, msitoke kwenda sehemu nyingine, bakini kwa Yesu. Na unaweza kubaki kwa Yesu, unaweza kubaki kwa Yesu kwa kufuata maandiko matakatifu. Ukifuata maandiko matakatifu umebaki ndani ya nani? Ya Yesu. Kaeni ndani yake maana yake mngojeeni yeye peke yake, msingojee mwingine. Na unamngojeaje Yesu? Kwa kudumu kusoma neno lake na kuomba. Lakini anasema hivi, mpokeeni. Maana ya kukaa ndani yake ni kumpokea. Hivi mtu akiwa anakuja nyumbani unampokeaje? Sasa ngoja mimi niwe nakuja afu mmoja asimame kunipokea. Tuone kama mnafahamu. Aha, mimi sasa ndio nakuja. Nani ambaye atakuja kunipokea? Haya, big sister sasa unakuja kunipokea. Haya, nakuja sasa. Njoo unipokee. Kabeba. Mmeona amefanya nini? Amefanya hivi eh? Kachukua afu kafanya hivi. Hivi akifanya hivi maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake nini?
Anatoa heshima.
Heshima. Haya, mwingine aje anipokee. Big brother njoo nipokee. Tuone. Na wewe big brother njoo nipokee tuone. Amesema neno. Hebu liseme tena.
Karibu.
Asante. Na wewe big brother njoo nipokee. Na wewe njoo nipokee tuone unavyonipokea. Asante. Naomba ambaye sasa anakuja kunipokea, ambaye amekuwa ananingoja muda mrefu aje. Haya, njoo big sister hapa. Ngoja ngoja aje sister huyu. Haya. Huyu anapiga magoti kwa ananiangalia, ananingoja muda mrefu. Naomba mwingine ambaye anasema mimi niko tofauti, nikiwa nangoja muda mrefu niko tofauti sana. Haya, big man hapa. Yeye amenisalimia. Ameniambia karibu. Nani ambaye anasema mimi niko tofauti kuliko wengine? Mimi wa tofauti sana. Haya, nione. Nenda pale, afu nakuja kunipokea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamngoja Yesu hivyo? Wanasema mimi namngoja nije ni muwao. Kaeni ndani yake. Wangapi wanasema nitakaa ndani yake? Wangapi wanasema sio tu kukaa ndani yake, kila ninalolifanya namwambia kwanza yeye. Leo nimekosa 10,000 kwa sababu nimeshindwa kumwambia. Ningemwambia ningeondoka na teni. Basi tusimame. Tunamngoja Yesu. Nikiwa naimba mnatembea taratibu. Tukimngojea, tukimngojea, Ngoja yeye. E Yesu Mwokozi mpendwa, wajua na uhifadhi.
Ini la